Ninamfurahia Yesu we. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu leo kutoka kwa Yesu. Napokea majibu, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea. Nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoge, nacheza kidoe, nacheza kido, nacheza kido, nacheza kidoe, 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 inacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza.
Nakuaga leo, bye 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 bye. Jana umekwenda na hurudi, masomo yako nimeandika moyoni, nasema bye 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 bye. Nilipanda nikavuna, nilipata nikakosa, nililia nikacheka, sina majuto ndani yangu. Nilipanda nikavuna, nilipata nikakosa, nililia nikacheka, sina majuto ndani yangu. It's a new day. It's a new day. It's a new day. It's a new day. Macho yangu yametiwa nuru, miguu yangu imetiwa nguvu, imani yangu imeongezeka, naona mema mbele yangu, fahamu wangu umeponywa, sina mashaka na wakati, nimejifunza maisha yote, sikwami tena nilipokwama nyuma. It's a new day. It's a new day. It's a new day. Give him glory, sing it. It's a new day. It's a new day. It's a new day. Nilipanda, nikavuna, nilipata, nikakosa. Yes. It's a new day. All over Africa, come on, let's rejoice. It's a new day. It's a new day. It's a new day. The past is gone. It's all new today. Say, it's a new day. Oh yes, it is.
Na vigelegele kwa ajili yao tena. Haleluya. Tusime jamani, team, karibu praise team. Karibu praise team, tukaimbe nyimbo kidogo za kumsifu Mungu dakika 5 za kizungu. Ongeza makofi kwa ajili yao jamani. Wahitimu wetu pia walikuwa wanajua kusifu, wanategemea watacheza pamoja na praise team. Haleluya. Amen. Dakika 5 tu tukamsifu Mungu wetu. Na pia wageni waliko tukasimama kwa pamoja tukamtukuze Mungu kwa dakika hizo 5, tusimame tu.
Isaac nimemwona pia coordinator wetu. Amina, yule pale. Na dada Faith coordinator pia yupo nje. Amina. Basi hiyo ndo kamati kuu ya CASFETA MUHAS. Mtanisamee kidogo, najua mambo ya sheria ya lakini nimefurahi sana. Mungu azidi kuwabariki.
Amemwongezea makofi tena mwenyekiti wetu mzuri. Mwongezee makofi tena, haleluya. Amen. Ukishasikia muwazini yuko nje, jua huko nje kuna vitu vizuri vinaendelea. Haleluya. Amina. Amen. Basi kwa wakati huu mzuri kabisa, hatutakiwi kupoa, si ndio? Mwambie mwenzako hatutakiwi kupoa. Nataka tuchangamke. Amen. Wakati huo watu wa risala mtakuwa mkijiandaa, naomba praise team tena dakika 3 tukamsifu Mungu wetu tukicheza pamoja na wahitimu wetu. Haleluya. Jamani, haleluya. Mbona kama tumechoka? Tusichoke, amina. Amen. Karibu praise team kwa dakika chache kabisa tukamsifu Mungu. Wakati huo watu wa risala mkijiandaa na mnanipatia taarifa tukiwa tayari. Karibu. Wazi, utanyoosha, utaambana hii njia, utakuta hapa kuna ofisi zetu zimeandikwa, ya upande wa huku ni wanawake, utanyoosha na hiyo njia kwa wale wakaka. Haleluya. Tumeelewa jiografia hapa? Tumeelewa vizuri? Amen. Basi kwa wakati huu bila kupoteza wakati, ningependa kuomba shemasi aniletee chombo kwa ajili ya matoleo. Ibada nzuri inaambatana na matoleo. Ushers, tusogeze chombo kwa ajili ya matoleo. Haleluya. Na wakati huo bila kupoteza wakati, nimsumbue tena mwenyekiti wangu aweze kuomba kwa ajili ya sadaka na wale wahitimu ambao watatutolea burudani kwa njia ya kumchezea Mungu na kumshukuru, tukiwa tukijiandaa wakati huo huo wa matoleo. Karibu mwenyekiti. Makofi mengi kwa ajili yake tafadhali, makofi. Makofi tu, makofi tena.
Tuombe. Mungu wa kweli, Mungu wa haki, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa sababu siku hii wewe ndio ulioifanya na umeruhusu iwe hapa. Tunasema asante kwa sababu hatujaja mikono mitupu, tumekuja na shukrani zetu. Nasi tunazileta mbele zako, tunazinyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Zikapate kunena yaliyo mema mbele zako, zikapate kunena yaliyo mema kwa ajili ya masomo yetu, zikapate kunena yaliyo mema kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya familia zetu. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe tu tangu mwanzo. Tangu mwanzo wa masomo haya mpaka sasa ni wewe. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Na sisi kwa moyo wa shukurani tunakurejeshea sehemu ya vile vingi ambavyo umetubarikia. Tukiomba tukishukuru. Amen.
Amen. Makofi tena mengi kwa ajili ya mwenyekiti wetu. Haleluya. Shemasi, unaweza ukaja ukanisogezea tu hiki chombo kwa mbele mbele zaidi, tuache nafasi kwa wahitimu waweze kujiachia wakiwa wanamchezea Mungu. Karibu usogeze hii madhabahu ya sadaka mbele. Sogeza pale usahau. Alafu hii meza hapa mbele, mbona kama tunaiogopa jamani, tusijibanebane. Amina.
Tunafanana huko nyuma kuna table hapa. Wale watu ambao tunapenda kutokea vizuri kwenye picha, sogea tu kwenye table hapa mbele kabisa. Wakati huo karibu wahitimu wetu kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya kumchezea Mungu. Makofi mengi kwa ajili yao wanaposogea, makofi, makofi, makofi mengi. Karibu DJ niletea wahitimu waweze kumchezea Mungu. Wakati huo wewe mwenye sadaka yako utapita mahali hapo ukitoa sadaka and then waweke wimbo wahitimu wetu wazuri ambao wanakuja kutusomea risala yetu jioni ya leo. Na wahitimu wetu wapendwa, jamani, kwa niaba ya wahitimu wenzetu tunaweza tukasimama huku wakiingia, huku tukiwashangilia kwa makofi na vigelegele risala yetu nzuri wanaiwakilisha kwa ajili yetu. Haleluya! Karibu DJ. Haya, hapo DJ. Asante Amina, wahitimu wangu wazuri, tukapumzika tukapata kusikia risala yetu ile ambayo tumewasilisha kwa wenzetu waweze kutuwakilisha. Haleluya! Karibu wawakilishi wazuri.
Risala ya wahitimu CASFETA MUHAS 2020-2025. Ifuatayo ni risala ya wahitimu CASFETA MUHAS mahafali ya 13. Mambo yaliyomo: utangulizi, malengo, mafanikio, changamoto, maombi na hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wachungaji, wakurugenzi, walezi, viongozi wa CASFETA taifa, mkoa na wilaya, wageni waalikwa, wanakasweta washiriki kwa maana ya associates na wanakasweta wote, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kuweza kufanya mahafali hii ya 13 kwa tawi letu la CASFETA MUHAS. Hakika Bwana amekuwa mwema sana kwetu, na awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kujumuika nasi katika tukio hili la leo na kwa kuwa tayari kuahirisha mambo mengine ambayo ni ya muhimu zaidi pia kwako. Idadi ya wanachama. Ndugu mgeni rasmi, CASFETA MUHAS ina jumla ya wanachama 144. Kati ya hao wanachama wanaohitimu masomo yao ni wanachama 27 na waliopo katika mahafali hii ni wanachama 16 na wengine kutokana na ratiba za masomo wameshindwa kuungana na sisi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ongezeko la wanachama ukilinganisha na miaka 12 iliyopita tulipoanza na jumla ya wanachama 4. Wengi wa wanachama hawa ni kutoka mwaka wa kwanza na wa pili, ambapo kwa idadi yao tu ni wanachama 91. Hii inatokana na makaribisho mazuri yaliyofanyika kwa wanafunzi wanaojiunga na masomo katika chuo chetu. Kipengele cha pili, malengo. Ndugu mgeni rasmi, CASFETA MUHAS tumekuwa tukijiwekea malengo mbalimbali yafuatayo, na yafuatayo ni malengo ambayo tulijiwekea kwa mwaka huu kama tawi. Namba moja ni kuinua kiwango cha kiroho miongoni mwa wanachama kupitia moja, kuwa na ratiba nzuri itakayomfanya kila mwanachama wetu kushiriki ibada. Pia kuwa na utaratibu maalum wa kufanya maombi ya kufunga kila wiki mara mbili, pia na mikesha ya maombi ya kufunga. Pia kuwa na vipindi vya kujifunza na kujadili neno la Mungu, yani Bible study, kila wiki mara mbili, na kuwa na nafasi za wanakasweta kuhudumu kwenye vipindi mbalimbali katika tawi letu.
Lengo la pili ni kuwafikia watu kwa Injili. Ndugu mgeni rasmi, CASFETA MUHAS tunalo lengo kubwa la kuvuna roho nyingi za watu na kuzileta katika ufalme wa Mungu. Tunalenga makundi maalum ya watu kama vile wanafunzi wenzetu, wagonjwa hospitalini na watu wa vijijini wasiofikiwa na Injili. Tumepanga kufanikisha lengo hili kwa mikakati mbalimbali kama vile kuwa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba katika hosteli za chuo, yani door to door evangelism. Pia kuwa na mkakati wa kila mwanakasweta kumhubiria mtu mmoja na kumleta kwa Yesu, yani double increase. Lakini pia kuandaa matamasha ya kusifu na kuabudu katika chuo chetu yatakayoambatana na mahubiri ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Lakini pia kufanya mikutano ya Injili mikoani, yani outreach mission, hasa vijijini wakati wa likizo ndefu, ambapo Injili itaambatana na utoaji wa huduma za kijamii kama vile kusaidia wenye uhitaji, elimu ya afya na upimaji wa magonjwa ya kudumu, mfano kisukari, shinikizo la damu na mengine kadri ya uwezo wetu, ambapo mwaka huu tutafanya outreach yetu mkoani Morogoro, kijiji cha Mbasa. Lengo la tatu ni taaluma. Ndugu mgeni rasmi, tunayo malengo ya kuhakikisha ufaulu wa wanakasweta unapanda na kuwa wa kiwango cha juu sana katika masomo yetu tuwapo chuoni, kwa kufanya uhamasishaji baina yetu wenyewe na kufanya semina za kuinua ufahamu wetu kitaaluma na kufanya kwa vitendo katika kutoa huduma za kiafya katika jamii tunazozifikia ili kujenga na kuimarisha uweledi wetu katika fani zetu. Na lengo la nne ni kuimarisha uhusiano wetu na makanisa ya Kipentekoste yanayotulea pamoja na matawi ya CASFETA ya vyuo na sekondari na huduma nyingine za wanafunzi chuoni kwetu. Lengo la tano ni kuwa na huduma za kijamii kama vile kuwatembelea wagonjwa na kusaidia makundi ya watu wenye uhitaji. Kipengele cha tatu ni mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya jumla na mafanikio yetu kama tawi kwa mwaka huu. Moja ni kuongezeka kwa idadi ya wanachama tangu kuanzishwa kwa tawi kutoka wanachama 4 hadi 144 kufikia sasa. Lakini pia kuweza kufanya ibada mbalimbali katika chuo chetu, yani main campus na Chole Hostels, kwa kukutana kila siku kwa huduma tofauti tofauti kulingana na ratiba zetu. Lakini pia kuimarisha mahusiano kati yetu na makanisa yanayotulea kupitia kufanya huduma ya makanisani, yani church visitation, na kuhudhuria ratiba mbalimbali inayoandaliwa na makanisa hayo ikiwemo mikesha na semina mbalimbali. Kufanya huduma ya ushuhudiaji katika hosteli zote za chuo kwa upande wa Chole, Nursing na main campus. Tumefanikiwa pia kutoa viongozi katika nafasi mbalimbali za CASFETA kiwilaya, mkoa na hata taifa. Lakini pia tumefanikiwa kuwa na ushirikiano mzuri baina ya vikundi vingine vya dini chuoni kwetu. Tumefanikiwa pia kuwa na semina mbalimbali, mfano semina za kitaaluma, kiuchumi na semina nyingine nyingi. Tumefanikiwa pia kuwa na umoja miongoni mwa wanakasweta MUHAS pamoja na wanachama kuipenda CASFETA. Na tumefanikiwa pia kwamba kwa miaka yote tulipokuwepo tumefanikiwa kuwa na outreach missions mbalimbali katika mikoa mbalimbali, ambapo kwa mwaka jana tulifanyia mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Magomeni, ambapo watu 173 walimpokea Kristo Yesu katika maisha yao. Na tumefanikiwa kufanya uhisani katika kituo cha watoto yatima cha Umra Orphanage Center kilichopo Magomeni, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu tumefanikiwa kupokea mwaka wa kwanza takriban 45 wenye huduma mbalimbali, hivyo kuendelea kukuza utumishi wetu katika tawi. Kipengele cha nne ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tunazo changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: upungufu wa baadhi ya vyombo na vifaa vya muziki na pia vilivyopo kuwa katika hali mbovu ambapo vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Hali hizi zote zimekuwa zikiathiri ibada zetu, hivyo kukosekana utulivu kwenye ibada zetu. Na pia changamoto nyingine ni upungufu wa bajeti ya umisheni utakaofanyika mkoa wa Morogoro mwaka huu mwishoni wa mwezi wa 8, na jumla ya bajeti hiyo ni milioni 7.5. Kipengele cha tano ni maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunalo ombi moja kubwa kwako, ombi la mchango wako wa hali na mali katika kufanikisha huduma ya umisheni yani outreach mission ambayo tutaifanya mkoani Morogoro Katika kijiji cha Mbasa mwishoni mwa mwezi wa 8, ambapo bajeti yetu ni shilingi bilioni 7.5, na mchanganuo wa bajeti hii umeambatanishwa pamoja na risala hii. Ndugu mgeni rasmi, pia tunao upungufu wa fedha kwa ajili ya ununuzi na marekebisho ya baadhi ya vyombo vya muziki ambapo gharama zake ni shilingi 685,000. Sambamba na hilo, pia tunao upungufu katika bajeti yetu ya mapokezi ya mwaka wa kwanza yatakayofanyika kuanzia mwezi Oktoba ambapo bajeti yake ni shilingi 423,000. Kwa haya mambo mawili tunakuomba ndugu mgeni rasmi utuombee mbele ya walezi, wazazi, wahitimu na wageni waalikwa waweze kutuchangia katika mahafali hii kwa kadri ya walivyobarikiwa ili tuweze kufanikisha mambo haya mawili. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru sana kwa kuwa tayari kushiriki nasi katika mahafali hii na tumebarikiwa sana kwa uwepo wako. Tunaomba usisite tena kujumuika nasi pale upatapo mwaliko. Tunakuombea sana kwa Mungu ili akufanikishe katika mambo yote kwa kadri ya utukufu wake. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru kipekee kabisa walezi wetu kwa mchango wao mkubwa wanaotoa kwa ajili ya CASFETA MUHAS. Watu hawa wamefanyika baraka sana kimawazo, kifedha na kwa kujitolea kwa muda wao ili kujumuika nasi katika shughuli mbalimbali. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na mwisho tunawashukuru sana wanakasweta MUHAS wote kwa kujitoa kikamilifu katika kumtumikia Mungu na pia ushirika mzuri waliouonyesha kwetu wahitimu. Tunawaomba waendelee hivyo hivyo kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zote. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa CASFETA MUHAS mwaka 2025 na imesomwa kwenu nami Ngelela Matalu nikisaidiwa na
Walau niongee. Doris Shedrick.
Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Tunaenda kuikabidhi.
Nimeongeza makofi tena wakati wanaenda kukabidhi risala. Ongeza makofi tena kwa ajili yao, usiache, usiache, mshangilie.
Amen, amen, amen. Mungu abariki wahitimu wangu wazuri. DJ naomba unitolee wahitimu wakapumzike, wamemchezea Mungu. Haleluya. Wanasema Mungu ametembea na wao toka mwanzo. DJ naomba unitolee. Ongeza makofi tena kama umebarikiwa. Kuna watu hata kutikisika. Haleluya. Twende. Aha. Twende kwenye nafasi zetu. Aha. Twende, twende, twende. Ay, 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 ay. Osman anatembea. We. Ndio bariki. Aha. Kuna mhitimu hataki kurudi kukaa. Vigelegele kwa ajili yake. Aya. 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 Nasema bye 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 bye. Amen. Ongeza Mungu atubariki wote. Basi kwa wakati huu mzuri, kwa heshima na taadhima, ningependa kumleta yule ambaye ni mwakilishi wa mlezi wetu, Pastor Dickson, I mean Daddy Dickson. Yes, tusimame. Tusimame kwa heshima jamani, ni mlezi wetu yule ametulea toka tuko mwaka wa kwanza, wengine mpaka mwaka wa tatu, wa nne, wa tano. Haleluya. Basi ongeza makofi tu kwa ajili yake wakati nasogea kwa ajili ya kutoa neno kutoka kwa baba yetu. Tunazo salamu ambazo baba yetu ametutumia kama watoto wake, kama wahitimu. Yako maneno mawili matatu ambayo ameandaa. Ongeza makofi tena kwa ajili yake. Makofi tu, makofi tu.
Sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kuwa na siku nzuri ya leo ya kuweza kuwa na mahafali ya wenzetu wanaomaliza mwaka huu wa CASFETA MUHAS. Amen, tumshangilie Mungu kwa kuweza kutujalia siku ya leo. Mungu awabariki sana. Lakini pili, nipende kuwapongeza wahitimu. Nafikiri kwenye miaka yote mwaka huu wamependeza sana. Hebu tuwapigie makofi. Yaani wametuzidi, yaani graduation niliyofanya mimi wamenizidi. Kwa hiyo hongereni sana sana, mmependeza. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nipende kuwapongeza wana CASFETA kwa kuweza kujumuika na wenzenu, kuwatia moyo. Wangeweza kuwa wenyewe hapa, lakini kwa ushirika wenu pia nao wamejisikia vizuri. Mungu awabariki sana pia wana CASFETA. Lakini naamini pia tunaweza tukawa na ndugu waliojumuika pamoja nasi wa wahitimu, wanafunzi wa association zingine pia, karibuni sana sana. Niko hapa kwa niaba ya mlezi wetu mkuu. Kama mnavyojua CASFETA MUHAS tuna mlezi wetu ambaye pia ni mratibu wetu wa CASFETA mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Dr. Dickson Mkoka. Naamini mnamfahamu vizuri, lakini kwa sababu ya ratiba zake ameshindwa kuhudhuria, ameweza kushindwa kuwepo na yuko nje ya mkoa kikazi. Kwa hiyo naombeni mpokee sana salamu zake, amewasalimia sana. Bwana asifiwe. Mimi mnaniona mimi ndo msaidizi wake. Kwa hiyo nipo kwa niaba, kwa hiyo tuko sehemu salama kabisa, msiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unavyojua pia tuna mchungaji mlezi ambaye anatulea pale chuoni.
Na ni kanisa la TAG Ilala ambaye tunayo leo mwakilishi wa baba yetu, mchungaji wetu. Kwa hiyo karibu sana mchungaji, tumejisikia vizuri kuwa pamoja na wewe pia. Kwa hiyo tumejaliwa sana, yaani wana CASFETA Muhimbili mna bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Jambo lingine ni pende kuwashukuru sana wahitimu. Wengi wenu nawafahamu, tumekuwa pamoja tukiwa mmekuja first year, tumewapokea. Na jambo la kumshukuru Mungu, mmejitahidi sana kukaa na Mungu tokea mmeanza mpaka mnamaliza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo ni watu wa Mungu sana. Nawafahamu wengi wenu ni watumishi wazuri wa Mungu, mmetumika vizuri sana. Kiukweli tutawamisi sana. Naomba msitukimbie na geuka kuwa walezi sasa mkishamaliza. Kwa hiyo huwa tutumika CASFETA. Kwa hiyo niwaombe sana kwa huyu moyo mliokuwa nao kwa kutumika kama wana CASFETA MUHAS, naomba huo moyo uendelee hata mtakapokuwa popote mtakapokuwa, naomba msisahau CASFETA. Mungu najua atawabariki. Wengi mtakuwa makazini muda sio mrefu.
Haleluya.
Na hapa tena. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi kama mwakilishi wa walezi tunatamka baraka juu yenu. Mungu awabariki sana kwa kila ambacho mmekifanya, na Mungu wa mbinguni atawakumbuka. Haleluya. Mimi ni mwakilishi tu, lakini anayebariki ni Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nawakumbushia, Mungu atawainua sehemu mbalimbali, msije mkasahau. Na wengine pia Mungu ataweka katika vitengo mbalimbali. Tunatamani sana tuone kile ambacho Mungu amekiweka, ule utumishi wako haitakuwa ni vizuri tukute umemwacha Yesu au uko opposite. Kwa hiyo nawatia moyo kile ambacho umekipata katika utumishi ndani ya CASFETA, na kutia moyo ukiendeleze, na taji yako iko mbeleni. Basi kwa kusema hayo, Mungu awabariki wote, na mimi kama katibu wa walezi mkoa nawatakia baraka. Karibuni katika fili ya ulimwengu wa kutoa kile ambacho uko nacho. Mungu awabariki sana. Shukrani sana.
Katibu msaidizi mkoa upande wa walezi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini nafikiri tulisahau kuwatambulisha wazazi wetu. Wana wazazi, naombeni tu msimame mpunge mkono kama hapo katikati yetu. Asanteni sana. Karibuni sana. Hao ni watu wa Mungu ndio wanaotusaidia. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa associate ambaye ndio alitakiwa ataje kati ya wale wanne miongoni mwa waanzilishi wa CASFETA Muhimbili. Naomba nimpe dakika chache aweze kutusalimia. Karibu sana mwenyekiti.
Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, CASFETA. Amen. Sasa niseme nimeshaona masufuria kule. Leo tunachokitaka ni kula. Kwa hiyo Mungu awabariki wahitimu. Tunataka kula, si ndio? Tusiweke mambo mengi. Tule hapa watu waendelee na ibada, sisi tukafanya mambo mengine. Mungu awabariki sana. Nafurahi kuja kwenye graduation na nimekuwepo, lakini niseme niwakaribishe sasa kama associate. Nyie watu nyie. Hii milioni 7 inakujaje huku associate tupo? Milioni 7 inakujaje? Si kulikuwa na kitu gani? Watu wote wakija associate kule hatoi, na tunajua tumebarikiwa. Jamani, hebu sasa nyinyi muwe chachu. Sawa, Ngela. Ngela ndio ulikuwa na kundi lako. Leo nakupa uadmini. Kwa hiyo kundi lako leo utakuwa na kuuliza wewe. Amen. Mungu awabariki. Mtaanza kufanya internship. Hiyo internship ina hela, mimi mwenyewe nimefanya. Kwa hiyo sasa mtuambie kitu. Tunataka tufanye. Unakumbuka tunaanza associate. Tulisema tunatamani sisi associate yetu ili zidi tawi, na ndivyo hivyo. Sisi tuna hela, hatuna muda wa kufanya fanya hizi huduma na nini, lakini hela tunazo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hatuna muda mwingi wa kutosha, sisi tuwe hela. Amina jamani, na ni kioo kabisa. Mungu akubariki mgeni rasmi. Yaani huyu kaka huyu mtumishi wa Mungu, basi tu mimi namfahamu sana. Ni definition ya Mungu kutembea na watu wake kabisa. Nikikupa miaka fulani akiwa shule usingemuona hivi alivyo, lakini nakosa hata maneno ya kumuelezea. Ni definition ya Mungu kutembea na watu wake. Mtu ambaye alitoka from nothing kabisa.
Na shule aliyosoma ya kawaida kabisa. Yaani ningekuwa na nafasi ningemuelezea vizuri, lakini ndio mtu ambaye kwanza kanisani tunamtegemea akitafsiri. Yaani unaweza ukasema akasoma mauzunguzungu, lakini ni mtu ambaye wa kawaida sana. Yaani nikikurudisha akiwa sekondari, ukimuona wewe, yaani wewe kama wewe dada usingekubali hata kuolewa naye. Lakini mtu wa ajabu sana, mtu mkuu, anajua sheria, ni kiongozi wa roho firm. Yaani ni mtu, yaani ukikaa naye hivi unakutana na madini tu, alafu napenda hii motivation ya hela. Tunatakiwa tuwe na hela. Yaani hiyo tena sio option, lakini tunatakiwa tuwe na hela. Tunatakiwa tuwe na hela, tufanye hizi vitu bilioni 5 majengo, siku mchungaji gari, ni hivyo tunataka tumalize, hiyo ni kioo pia. Mungu awabariki jamani, Mungu tunawapenda. Na mkija huko tunatafuta hela tu. Amen.
Amina. Mbali na kuwa ni mwenyekiti wa associate, lakini ni mratibu wa wilaya ya Ilala CASFETA. Amina. Basi karibu mwenyekiti. Amen. Atabarikia mambo machache.
Asante sana. Zoezi linalofuata sasa hivi ni keki. Tunaenda kwenye zoezi la keki. Nadhani MC ataendelea.
Amen. Ongeza makofi tena mengi kwa Yesu. Ongeza vigelegele tena. Haleluya.
Katibu msaidizi mkoa upande wa walezi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini nafikiri tulisahau kuwatambulisha wazazi wetu. Mwana wazazi, naombeni tu msimame mpunge mkono kama hapo katikati yetu. Asanteni sana. Karibuni sana. Hao ni watu wa Mungu ndio wanaotusaidia. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunaye
Kufanya kazi, lakini kwenye kutumika kwenu kwa aina zote, mimi naungana naye wala sipingane naye. Haleluya! Kwenye kumtumikia Mungu, hata kuchoma sindano ni kumtumikia Mungu. Haleluya jamani. Hata kumhudumia mgonjwa ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nendeni mkatumike kwenye nafasi zenu. Kazi yoyote mtakayoifanya mjue mnamtumikia ni nani. Mtakapokuwa mnahudumia wagonjwa mjue mnamhudumia nani? Mnamtumikia ni nani jamani? Ni Mungu. Kila lolote utakalofanya, fanya ukijua unamwakilisha Mungu kwa sababu wewe umeokoka. Neno la mwisho kwa upekee sana, wewe umebahatika kuwa na kitu ambacho ni zaidi ya sindano, zaidi ya kumtia moyo ya elimu dunia uliyoipata. Mtu mgonjwa aliyekata tamaa, unayo nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Kaitumie wakati silaha zote zimeshindikana ulizosomea na cheti chako, ukitumia jina la Yesu kwenye eneo lote utafaulu sana. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii kubwa kumleta mgeni rasmi. Tunaomba tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote. Tutakuwa tukimpigia Yesu makofi mengi wakati mgeni rasmi akiletwa hapa. Tuongeze makofi mengi ya kutosha. Karibu mgeni rasmi kwa kazi njema ambayo huwa amekupaka mafuta kwa ajili yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We may get seated. Amen. Sasa mimi sio mtaalamu sana wa protocol. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya najikuta nasogezwa kwenye hizi protocol. Sasa naomba viongozi wangu mnisamehe, nafikiri hapa nitambue uwepo wa viongozi wa CASFETA wilaya na mkoa na taifa. Mungu awabariki sana. Kama sijatambulisha vizuri mnisamehe. Nyinyi ni wakubwa zangu, naomba niwape heshima zenu. Amen. Mwingine kuna graduate mwingine nimemwona hapa John, naye ni bosi wangu lakini ni mnyenyekevu sana. John, yule mtu wa mbinguni kabisa. Haleluya. Ni bosi wangu mkubwa sana naye. Mungu nimefurahi kumuona. Unajua wakati unanikaribisha sikutegemea kwamba itakuwa ni hapa. Sasa nimemwona, it was really amazing. Na nimemwona katibu, nafikiri tumewahi correspond mara moja, katibu wa MUHAS. Mungu akubariki popote ulipo. Nafikiri tulikutana kipindi mnafanya outreach ya Morogoro, Sikosei. Nimemwona na mpiga kinanda mashuhuri sana na mnyenyekevu, afisa mkubwa sana TRA. Najua wewe ni mnyenyekevu, lakini Mungu akubariki, nimekuona. Ana kibali cha ana mafuta ya kinanda, lakini bado ni mtumishi wa umma. Haleluya. Na ndio mambo ambayo tunayataka kama wanataaluma. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee niwapongeze sana graduates kwa siku ya leo, na kweli mmependeza kama viongozi walivyotangulia kusema. Hii ni siku yenu. Mungu awabariki sana na hongereni kwa kutufanya wengine tuwepo na kushiriki na nyie hili jambo la baraka namna hii. Amen. Mimi sio mhubiri, hivyo sitahubiri na sitakuwa nafundisha, ila nitatamani nishiriki na nyie mambo machache na kwa ufupi sana, hasa kuhusiana na ulimwengu mliopo na mnaouendea. Bwana Yesu asifiwe. Nimejiuliza hili swali, hiki ni kikombe ambacho nilikuwa nataka kutimbia, nashangaa kimenirejea. So nikasema kwa nini? Nina kitu gani ambacho I can share? Maana itakuwa ni ya pili kusimama kwenye kama mgeni rasmi kwenye shughuli hizi. Lakini sisi ni vijana, Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu, mimi niko exposed kwenye ulimwengu wote wa dunia, hizi ni ulimwengu wa biashara na wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu vichache nimeviona kwenye shughuli za ulimwengu huu ambavyo natamani sana nikutane na vijana wenzangu kushirikiana nao au kushare nao mawazo kama hayo. Amen. So nitaenda kushiriki na nyie story ya mtu tunayemwita Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwenye kitabu cha